Tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye kambi ya God Standard Camp season 4. Tulijifunza mambo mengi sana mazuri ya kutujenga, ya kutusaidia kukua katika ufahamu wetu juu ya Kristo. Bwana asifiwe. Wangapi walibarikiwa na kambi? Wow. Wangapi wanatamani kambi nyingine ije mapema? Basi ombeni mwezi wa 4 na mwezi wa 3 zikimbie. Kumbe hata mwezi wa 5 wenyewe sio mwanzoni, ni mwisho. Tarehe 28 mpaka tarehe 30 tutakuwa na kambi. Tumeomba na kumwamini Mungu kwa kuwa kwenye kambi hiyo hatutakuwa na michango kama kambi zingine za nyuma. Na kwa hiyo watu watajiandikisha kulingana na idadi ambao tutakuwa tunahitaji kulingana na uwezo wa eneo ambalo tutakuwa tunalitumia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumekubali maelekezo hayo na tunaamini kutakuwa na supply kubwa sana. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiwaahidi mara nyingi ya kwamba nitaanza kuchambua kitabu cha Mwanzo. Na mpaka watu wakawa wananiuliza, sasa naona wametoa ahadi nyingi sana. Lakini uzuri moja, naziondoa hizo ahadi moja baada ya nyingine. Niliwahi kuahidi ya kwamba nitafundisha juu ya karama. Na sasa hivi kwenye karama angalau tuko eneo fulani hivi, kwenye karama za Roho, si ndio? Na kwenye kambi tulitumia muda mrefu zaidi ya kufanya practice ya karama za Roho, na ninaona watu wengi wanajengwa. Cha muhimu kwenye karama, niseme tu kidogo, ni practice. Practice makes improvement. There is no perfection in this world. It's always continuous improvement. Kwa hiyo tutaendelea kuimprove na kuendelea kukua. Katika mambo yote yanayoitwa mambo ya rohoni, kuna eneo la kufanyia exercise. Kuna eneo la kufanyia exercise kabisa. Even the way you preach. Hata namna unavyohubiri, the more you do it, ndivyo unapokuwa na namna nzuri ya kuwasilisha. Unajua, una wakati unawasilisha kweli, lakini unasema kwa namna ambayo watu wanakuwa confused. Baadaye unagundua kwamba kuna namna unaweza kuisema na watu wasiwe confused. Bwana asifiwe. Kuna namna unaweza ukazungumzia haki na ghafla mtu anahisi kama vile umemwambia nenda kafanya dhambi. Kwa jinsi tu unavyomwambia kwamba umesamehewa milele, haki ya Mungu haitegemei matendo yako. Alafu ni kama vile mtu anahisi unamwambia unakuwa umeshajua nikisema hivi watu watawaza nini. Kwa hiyo unajua next statement itakuwaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa hapa, kwa sababu nimetumia Warumi nikiongezea na Waefeso 2:10 ina cement, alafu mtu anasimama katika kweli. Bwana asifiwe. Kwa namna hiyo hata kwenye karama niliwaambia siku moja, hata kutoa mapepo inahitaji skills. Ni nguvu ile ile unayotumia, lakini kuna namna unafika, you just know how to do it easily. Bwana asifiwe. Hata kumwombea mtu ujazo wa Roho na yenyewe unapata skills kadri unavyoendelea. Unajua kuna maneno ukiyasema kwa mambo ya ujazo wa Roho, watu inakuwa ngumu kujazwa Roho. Na umezungumzia kujaa Roho. Unajua kinachowafanya watu wengi wasijazwe Roho sio kwa sababu Roho hataki kuwajaa. Ni kwa sababu ya mafundisho aliyofundisha juu ya ujazo. Because sometimes saying it wrongly make it hard for people to receive. Hivyo hivyo kwenye mambo yote, kuomba. Hata kuomba una machua kwenye practice. Una machua kwenye practice. Huwezi kujifunza kuomba kwa kusoma na kusema umeelewa. Kwa njia ya kujua maombi ni kuomba. Yaani mtu anayeomba na mtu anayesoma juu ya maombi ni tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutembea katika miujiza tofauti ya kusoma miujiza ya Yesu na wewe mwenyewe kufanya miujiza. Bwana asifiwe. Kwa it is very important kuwa practical. Ndio maana nimesema kambi isiishie kambini. Yaani kambi iwe maisha yako. Kunena kwa lugha iwe maisha yako. Kufurahi katika roho iwe maisha yako. Najua wengine ilikuwa ni somo jipya kabisa. Anasema, mtu mmoja aliniuliza, sasa Apostle, mbona kwenye hiyo video naona kama mbona mpiga picha Yeye haingii rohoni. Mbona mpiga picha haingii rohoni? Zamani hata mimi nilikuwa najiuliza hilo swali. Yaani unaona kabisa hapa kweli kuna nguvu za Mungu, ila wapiga picha wagumu. Au mtu anachukua video. Nikamuuliza swali, je, hapo amevamiwa na roho au ameamua kujaa roho? Akacheka, nikajua ngoma imefanya nini? Imeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa watu wengi wanafikiri kujaa roho ni kushikwa na roho. Alafu anaku pum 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 pum, alafu unakuwa unconscious. Unapoteza fahamu, anakuwa anakuendesha. I agree. Nakubali ya kwamba nguvu za Mungu mtu anapojaa nguvu za roho anaweza akafika level akawa unconscious. Lakini haianzi na unconsciousness. Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu zinaweza zikamjaa mtu akiwa amesimama, ikafika hatua hawezi kusimama. Lakini haianzi kwa kushindwa kusimama. Bwana asifiwe. Ni sisi na roho. Unajua mambo ya roho sio Mungu peke yake. Ni wewe na roho. Yaani roho anakuwezesha, wewe unafanya. Ndio maana kama roho alivyowajalia, lakini wakaanza kunena. Unagundua wao ndo walianza kunena, roho alichokifanya ni kuwajalia. Kiingereza kimeweka vizuri. As the Spirit gave them utterance. So the Spirit supply utterance, men supply the speaking. Kiingereza iko vizuri, eh? Umeelewa nacho maana yake? Kwa roho ashiki mdomo, ha? Gang gang. Gego la juu na la chini, kutanisha, pandisha, kutanisha. Kutanisha, pandisha. Haya, ti, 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 ti. Sasa roho sasa anafanya kazi yake. Kwa hapana. Isaya anasema fungua kinywa chako nami nitakijaza. Haleluya. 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 Kwa kazi ya kujaza kinywa ni kazi ya roho. Kazi ya kufungua kinywa ni kazi ya mtu. There is no dictatorship in this realm of the spirit. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo, eh? Kwa practice, practice, nena kwa lugha. Usione shida kunena kwa lugha lisali moja. Usione shida kabisa. That's very important. 1 hour speaking in tongues, prophesying. Hata kama uko mwenyewe chumbani, learn to prophesy. Yeah. Sometimes deal na issues za watu ukiwa chumbani mwenyewe. Unainuka, unachukua simu, unaanza ku deal na mtu ambao ulikuwa unamwombea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiwa kwenye kambi nilikuwa namuombea mtu mmoja ambaye hakuwepo kambini. Nikasema huyu nikitoka nampigia. Kwa unaweza ukafikiri there is no move of the spirit ndani yako, ni kwa sababu you don't practice. Hata kutafsiri, yes, speak, interpret. Speak, interpret. Nena kwa lugha, tafsiri. Nena kwa lugha, tafsiri. Don't forget. Cha muhimu cha kujua ni kutrust God. Trust maana yake nini? I know I have it. Bwana asifiwe. Ndio maana unafanya kwa sababu unazo. Unafanya kwa sababu unaye huyo roho ndani yako. Unazo hizo karama ndani yako. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo nataka tuniweke sawa kwa ajili ya mambo ambayo tumejifunza kwenye kambi, ili kambi usio unasubiri mwamsho au ukaamshwe kwenye kambi ya mwezi wa 5. Ndugu yangu, utakuwa umelala muda mrefu sana. Ulale Machi yote. Ulale, tuanza Februari yote ulale. Machi yote ulale. Aprili yote ulale. Mei karibia na mwishoni ndo ukazinduke. Kwanza kutembea na kunena na kutafsiri. No, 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 no. Kadri upatavyo nafasi, tumia hizo karama, ni haki yako. Bwana asifiwe. That's very important. Na utaona growth yako kwa nguvu sana. Utaona growth yako kwa nguvu sana. Ukuaji wa mwamini hautegemei tu mafundisho peke yake, lakini exercise ya mambo ya rohoni. Kwa hiyo ni afadhali uwe mtu wa neno na roho. Man of word, man of the spirit, a supernatural being. Bwana asifiwe. Kwa tutaanza kusoma kitabu, tutaanza mfululizo, utakuwa ni mfululizo kwa sababu Sidhani hata kama leo tutamaliza mstari mmoja wa kitabu cha Mwanzo. Mnacheka eh? Mnaijua Mwanzo nyie? Nitasoma mstari ambao sijawahi kusoma tangu nianze huduma hapa Global Family Gatherings. Sidhani kama nimewahi kusoma huu mstari zaidi ya zamani nilipokuwa natumia kufundishia maono. Obed lazima nicheke tu, hamna noma lakini. Isaya 46 mstari wa 9 na 10. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Mashangaa nimefungua Isaya, usiogope. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10. Ho, haleluya. Mstari wa 9. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Sema mambo ya zamani za kale. Okay. Unafikiri Isaya akisema mambo ya zamani za kale itakuwa anazungumzia mambo yaliyoko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiingereza kinatumia nini? Ancient. Naomba niulize swali. Isaya alikuwa anatumia vitabu gani kama nabii kutafsiri mambo yake aliyokuwa anayafanya? Mbona amesema kwa haraka? Mmefikiria kweli? Isaya alikuwa mwanafunzi wa nani? Musa. Yeah, you are right. Musa, you are right. Isaya alikuwa mwanafunzi wa nani? Musa. Yeremia? Musa. Daudi? Musa. Halo. Manabii wote wanafunzi wa nani? Musa. Kwa Musa na manabii hawana ugomvi. Kwa Isaya atakuwa anachukua notes kwa Musa. Bwana asifiwe. Kwa kusema maneno haya, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Angalia mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana asifiwe. Mtumishi wewe na sehemu ya kuandika. Sioni. Iko wapi sehemu ya kuandika? Ni wewe. Muhimu sana yani. Najua ni genius lakini hapa huyajui haya. Haya huyajui kabisa. Kwa tafuta namna ya kuandika. Ni amri ya 11 inasema yeye asiyeandika anaweza akajikuta anatolewa mlangoni. Bwana asifiwe. Makusanyiko yetu ni you need to come with a Hapo ni paramount importance. Usisahau jamani. Yaani sahau miguu yako nyumbani lakini sio notebook na BIBLIA na sehemu ya kuandika. Very important. Kwa sababu mimi ni Mungu ninayetangaza mwisho kutoka mwanzo. Wewe unafikiri anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu ameyasema mwanzo. Unajua ukisikia mwanzo unajua ni nini? Genesis. Ni vitabu vya Musa ndio vinaitwa Mwanzo. Bwana asifiwe. Kwa anaposema ni kitabu cha Musa kinachoitwa Mwanzo, anasema nitangazae mwisho tangu mwanzo. Kwa maana mwisho, mwanzo ni nini? Mwanzo ni mwanzo. Mwisho ni nini? Okay. Tukisema siku za mwisho ni siku zipi? Sio baada ya mpinga Kristo kudhihirishwa. Kwa hiyo ukiona kwenye maandiko anasema siku zile au siku ile au the last days. The last days are not necessarily the end of the world. Siku za mwisho ni siku za ufufuo wa Yesu Kristo. Yoeli akasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili. Alikuwa anamaanisha nini? Siku za ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio maana Petro aliposimama akasema hivi, manabii walisema habari za siku hizi. Siku gani? Siku za Yesu kupata mateso na kufufuka au kuingia katika utukufu wake. Nakumbuka vizuri?
Bwana asifiwe. Kwa anaposema anavyotangaza, kwa nini maana Alfa na Omega? Maana ya Alfa na Omega maana yake niliyesema katika mwanzo, niliyekamilisha. Omega ni ukamilifu. Bwana asifiwe. Kwa anapojitambulisha kwamba mimi ni Alfa na Omega, na haya maneno yametumika sana kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Kwa kitabu cha Ufunuo imetumia sana Alfa na Omega. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo wakati hujajua Alfa, unajitahidi kujifunza Omega, lazima utoke na mambo ya ajabu. Utatoka na wanyama wenye mapembe, utatoka na sita sita, wala hutatoka na ufunuo wa Kristo. Kwa Alfa na Omega ni mimi niliyesema katika mwanzo na mimi niliyetimiza yale niliyosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aha. Ukisoma kwenye Warumi 4:17. 4:17 anasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba mataifa mengi. Hapo ni wapi? Nani aliyewekwa kuwa baba mataifa mengi? Ibrahim, si ndio? Kwa hapo ni wapi? Kitabu gani? Mwanzo. Angalia mwandishi Paulo anapogusa Mwanzo namna hii. Angalia anapogusa Mwanzo. Anasema nimekuweka kuwa baba mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani nani? Mungu. Sawa. Mwenye kuwahuisha wafu. Angalia. Ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Kwa kitendo cha kusema nimekuweka kuwa baba mataifa mengi, maana yake nini? Anayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Aha. Kwa anazungumza ufufuo wa Yesu Kristo, which is ndicho alichoamini Ibrahim, kana kwamba ni uhalisia, kitu ambacho kimetokea wakati haijatokea. Wakati haijatokea. Kwa anasema wewe ni baba wa mataifa mengi, hana mtoto. Tunaelewana mpaka hapo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ukiangalia mambo aliyoandika Musa, alikuwa anayataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kwako. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kwako. Utaelewa tu. Sam, utaelewa. Cha muhimu ni kwamba uandike nayo yasema hayo. Hiyo mistari usisubirie. Mistari achana nayo kabisa. Andika hayo. Kitabu cha Mwanzo ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Kwenye Isaya tulisemaje? Atangazaye mwisho kutoka mwanzo, akisema shauri langu litasimama. Naomba niulize, shauri la Mungu ni nini? Wewe kuwa daktari. Shauri la Mungu ni wewe kuwa milionea. Shauri la Mungu ni wewe kuwa na mume. Nijibuni basi. Okay, shauri la Mungu ni nini? Ujumbe wa Mungu ni upi? UZIMA WA MILELE unapatikanaje? Kwa njia ya Kristo ambaye amefanyeje? Kwenye kufa na kufufuka kwake, si ndio? Hilo ndilo shauri la Mungu. Very important. Tunaliona hilo wapi? Tunachambua Mwanzo, sawa? Angalia kwenye Luka 24 mstari wa 25. Mungu atangazaye mwanzo, atangazaye mwisho kutoka mwanzo, asemaye yasiyo kwako kana kwamba yamekwisha kwako. Kwa unaposoma Mwanzo tu pale moja, pa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kama umeelewa maana ya mwanzo, utagundua kale kamstari pale anayataja yasiyo kwako kana kwamba yamekwisha kwako. Lakini mbona dunia imeumbwa? Lakini yes, lakini Musa alikuwa hahubiri uumbaji wa dunia. Kwani amekataa kwamba imeumbwa? Hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ndani ya moyo wa Musa alikuwa hawazi dunia. Alikuwa anamwaza Kristo wakati anaandika Mwanzo 1.
Actually, Mwanzo 1 ndio mstari unaobeba wokovu. Mwanzo 1 ndio ukisoma kuanzia Mwanzo 2 mpaka Ufunuo 20 na ngapi?
22.
22. Yote ni maelezo ya Mwanzo 1. Kwa neno la Mungu liko wapi? Mwanzo 1. Sijasema mimi, amesema Yohana. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Okay, mwanzo neno linasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hilo ndio neno. Yohana anaita hiyo ni nini? Logos. Idea ya Mungu. Hiyo ndio logos. In the beginning there was logos. Hapo mwanzo Mungu alisema. Ndio maana kuliko neno. Kwa idea ya Mungu tunaipata kwenye Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Sikiliza, ukiconfuse Mwanzo 1 una confuse kwa wengine kote. Lakini kusoma Mwanzo 1 unaweza kusema, lakini mbona rahisi mtumishi? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mind you, akili yako inawaza dunia alafu na anga namna hii. Ukibaki tu hapo hujamuelewa Musa tayari. Ikibaki hapo hujamuelewa Musa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Musa kuna kitu alichokuwa anafundisha kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kumbuka tunakubaliana wote na tumekuwa kujifunza mara nyingi, Agano la Kale ni lugha ya picha. Kwa hiyo mbingu na nchi pale sio mbingu na nchi kwa tafsiri ya Musa. Kama Musa alikuwa anahubiri hakumaanisha ardhi tunayokanyaga, lakini alitumia ardhi tunayokanyaga na hali tunayoiona juu kuelezea spiritual realities, kuelezea mambo yanayohusu uzima wa milele. Sawa? Halo? Wote tunakubaliana na tumeshavuka hilo eneo ya kwamba tunaposoma habari za hekalu tunajua Mungu hakuwa anakaa kule. Hekalu ilikuwa ni lugha ya kuzungumza kiumbe kipya, Mungu ndani ya mwanadamu. Tunakubaliana eh? Tunakubaliana eh? Kwa hiyo ni makosa kusema literally Musa alimaanisha hekalu. Ni makosa kusoma Kutoka 25 na kufikiri ya kwamba Musa alimaanisha Mungu anakaa kwenye hema ya kukutania. Patakatifu patakatifu ndipo Mungu anapokaa. Wote tumejifunza ya kwamba Musa alichokitengeneza ni mfano, sema mfano. Mfano au kivuli cha kitu ambacho ni halisi. Kwa hiyo alitumia physical objects, mbao, miti, sijui rangi, kuelezea jambo la kiroho. Simply kwa sababu wale watu walikuwa katika mwili wasingeweza kuelewa wakiambiwa habari za Roho Mtakatifu, habari za Mungu kukaa ndani yao. Kwa wanafundishwa kwa kutumia nini? Parables, mifano. Actually hata Yesu alitumia mifano na ameeleza, atasema kwa mifano kwa sababu wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wana macho ya kuona lakini hawaoni. Kwa sababu ya Musa kutumia types and shadows ni nini? They don't accept the message. Bwana asifiwe. Kwa hiyo una lower the message, huo ujumbe katika lugha ambayo pengine wanaweza wakang'amua, angalau kama watashtuka. Huyu dada yuko sawa? Are you okay? Yeah. Now feel okay kabisa. Bwana asifiwe. Musa, nilikuwa nasema nini maana sasa dada ametoa uweponi.
Kwamba ametumia mifano kuloa message ili waweze kuelewa.
Kuna kitu nisema baada ya hapo. Nimesema kingine baada ya hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, Musa anatumia vitu vinavyoshikika kufundisha mambo yasiyoshikika. Umeelewa hapo? Ndio maana ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 8 anaambiwa utengeneze kwa mfano wa vitu ulivyoviona. Kwa alichoonyeshwa Musa na alichokitengeneza ni vitu viwili tofauti. Hiki sio original, but there is original. Kwa original sio mbao, ndio maana asingeleta hiyo original. Unaona sikukuu kama Pasaka. Pasaka lengo lake sio kuchinja ili wale no. Ndio maana taratibu zake wanakula wamesimama, wanaenda nini na nini, na kuna maneno wanatakiwa kusema na kuna namna wanatakiwa kusherekea. Pentecost walikuwa wanasherekea sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Zote ilikuwa ni lugha za Musa kufundisha mambo ya roho au mambo ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Musa alichotumia sio lugha plain. Sema sio lugha plain. Kwa hiyo ni makosa na wewe kuashumu ya kwamba Musa akisema mti na wewe unasema mti. Kwa hiyo unasoma mti wa uzima unawaza maepo. Wakati Musa anatumia miti kufundisha mambo ya roho. Tunaelewana? Bila shaka hawa watu walikuwa wanauelewa uumbaji. Lakini Musa anataka kutumia uumbaji, ndio maana kwenye uumbaji hakuchukua kila kitu. Alichukua baadhi ya vitu ambavyo vinalandana na mambo yanayohusu Kristo. Halo? Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo mitume walipokuwa wanafundisha, naomba uwaze namna hii. Mitume wakati wanafundisha habari za kiumbe kipya, msamaha wa dhambi, haki ipatikanayo kwa imani, vitabu gani walikuwa navyo? Vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, si ndio? Hivyo ndio vitabu ambavyo vilikuwa available to them. Mathayo ilikuwepo? No. Okay, Yesu, ukisikia sehemu Yesu akafungua maandiko, unajua amefungua maandiko gani? Agano la Kale, si ndio? Mathayo, kitabu cha kuzaliwa kwa Yesu haiwezi kuwepo kabla Yesu hajazaliwa. Na ukaona kabisa Mariamu akamalaika akamtokea, alafu unasoma kabla akamtorosha, unaona kabisa, unaona hapo Yesu ulikuwa unamtorosha, ulikuwa unatoroshwa hapa. Alafu anakuambia actually wakati mitume wanaandika nyaraka, Mathayo haikuwepo, Luka haikuwepo. Kwa mpangilio historically, vitabu vya maisha ya Yesu hivyo vinne viliandikwa baada ya nyaraka nyingi. Actually kwa ajili ya kuleta evidence ya kwamba huyu mtu kweli alikuwepo, kwa sababu kuna watu wali raise issues. Ndio maana Luka 1 mstari wa kwanza, Luka anaeleza sababu kwa nini ameandika kitabu cha Luka. Anasema watu wamekaa na kuandika andika tu puuzi, nimeona mimi nijitafutie, nifanye research. Akatuma kwa nani? Kwa mtukufu Teofilo. Good news, na sisi tumekuwa Teofilo, tunasoma kama tumeandikiwa sisi. Akaandika na kitabu cha pili cha Luka ambacho kinaitwa nini? Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza na wa pili, unaona the same thing. Luka anaandika kuprove ya kwamba sio Yesu tu alikuwepo, lakini mitume wake pia walikuwepo na walifanya mambo yafuatayo. Bwana asifiwe. Kwa aliandika hivyo vitabu vya Injili na Matendo ya Mitume vimeandikwa baada ya nyaraka nyingi kupita. Kwa ukiona Paulo yuko Efeso kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume iliandikwa baada ya Paulo kutoka Efeso. Si amjai kuandika Juno. Anyway. Bwana asifiwe. Umeelewa inafanya kazi eh? Yeah. Huwezi kuandika historia ya maisha yangu mpaka siku nakata roho nikiwa hai. Ukaandika jinsi alivyofanya huduma Dar es Salaam na mpaka alivyomaliza, alafu kitabu tunakisoma leo wakati niko Dar es Salaam simaliza kazi. Unaelewa maana yake? Kwa inahitaji tu common sense. Bwana asifiwe. Kusoma Biblia haiondoi common sense, eh? Maana kuna watu wanaogopa wakisoma Biblia akiona kitu haelewi anasema, unajua hii Biblia ni msitu mnene, hutaki kujiuliza uliza. Sasa usipouliza unapataje jibu?
Kwa mtu mmoja alisemaga mambo ya imani sio mambo ya kuuliza uliza, unatakiwa tu kusema yes I believe. You are stupid. Yes, I believe. The Bible say, oh you foolish. Sema, yes I believe. Sio JFG. Watakuuliza una maana gani? Bwana asifiwe. Angalia Luka 24. Luka anasema mambo haya. Anasema akawaambia, actually hawa ni nani? Kleopa na rafiki yake walikuwa wanaelekea Emau, walikuwa wanapiga story baada ya Yesu kufuka, na Yesu akatokea katikati yao wakati wanaongea, na walikuwa wanaongea out of point, sema OP. Walikuwa wanaongea OP. Actually kuongea kwao kulionyesha kwamba hawana imani. Tulidhani atakuja kuwa nini na nini, tulijua nini na nini, wakashangaa ya kwamba hakuonekana kaburini. Eti wanashangaa. Alafu unajua hawa ni wanafunzi wa Yesu eh? Yes. Sio tena shara, lakini wanafunzi. Unajua wanafunzi walikuwa zaidi ya 12 eh? Kwa ndio maana akawatokea wanafunzi wake. Alafu akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito kuamini yote waliosema manabii. Hapa kusema manabii alimaanisha maandiko yote ya Agano la Kale. Chini yake ndo anaanza kugawa. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Maana yake anasema walitakiwa wajue hilo. Alafu anasema akaanza kutoka Musa. Musa ni wapi? Kwa kuanza kutoka Musa ni kuanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwalimu yoyote anayekufundisha, kwa nini kuanza katika Musa? Hem, twende kidogo hapo. Kwa nini hajaanza Malaki? Kwa nini tu hajaanza Malaki? Okay. Unaweza ukafundisha complex number form 6, hujafundisha namba zingine rahisi huku. Unajua, ngoja nikwambie, kwenye kukua kisomi kuna progressive knowledge. Kwenye hata kisomi kuna progressive knowledge. Unajua ukiwa darasa la kwanza, moja toa mbili haiwezekani. Ni la kwanza au la pili? Mpaka la tatu. Mpaka nafikiri la ngapi? Mpaka la nne kwa shule zingine, mitaala mingine. Moja toa mbili haiwezekani. Si ndio? Lakini ikifika sehemu moja toa mbili inawezekana. Unajikuta inakuwa ni hasi moja. Ha? Mbona niliambiwaga haiwezekani? Kwa moja toa mbili haiwezekani. Kuna kukopa. Kuna sehemu hata kukopa hamna. Unaambiwa tu moja toa mbili unajaza haraka. Hasi mbili. Bwana asifiwe. Hamna kukopa, unajaza tu pa. Unaambiwa ni kipeo cha pili au square root ni nini? Kipeo cha pili? Kipeo cha pili cha nne ni ngapi? Ni mbili, si ndio? Kipeo cha hapo inawezekana mpaka darasa la ngapi? Mpaka la tano. La tano tunajifunza root, si ndio? Ngoja nitumie mitaala yangu, achana na mitaala yenu. Nyewe mmekomaa kidogo mapema. Mmeanza kufundishwa complex number form 1. Sasa kipeo cha pili cha nne ni mbili. Kipeo cha pili cha tatu haiwezekani. Unamkatalia mwalimu, unaweka haiwezekani. Ukifika form 2 unagundua inawezekana. Unapewa 4 figure. Ukishapewa 4 figure una solve. Kumbe inawezekana. Sawa? Ukiwa form 4, ukitoka kwenye mtihani wa form 4, kipeo cha pili cha negative 4 haiwezekani. Unaenda mpaka form 5, alafu unafundishwa, unagundua inawezekana form 6. Kwa sababu root ya negative 4 sio negative 4 tu, na negative 2.
Na negative 1 na negative 3. Ha, imewezekanaje? Progressive. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa huwezi kuanza sasa na kipeua cha pili cha negative 50 alafu form 1. That's too much. Kwa mwalimu mzuri anaenda progressively. Imagine unafungua kitabu cha Kutoka, hujawahi kujua kama kuna mwanzo. Unaanza kukuta Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Unauliza ni kina nani hao? Mafundi ujenzi. Unaona Mungu alimwahidi baba zetu ya kwamba atawapa nchi ya Kanaani. Unauliza Kanaani ndio nini? Umeona? Umeona? Huwezi kuanzia hapo. Unaanza na mambo Matendo ya Mitume. Unaanza kusoma pale 10:38. Ukizungumzia Yesu aliyetenda miujiza mingi na akawasaidia waliokuwa wameonewa na Ibilisi, unaanza kutaja pale, watu wanakutazama namna hii. Yesu ndo kitu gani? Kumbe kuna mambo yanayomhusu huku. Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Imagine basi hamna vitabu vingine. Unaanza na Warumi. Warumi, unaanza na Warumi, unamtaja Paulo. Unataja Paulo, nilipokuwa Efeso nalipita Korinto. Unauliza lini? Wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaanza kumsoma Timotheo. Unauliza Timotheo ni kiumbe gani kwanza? Mpaka urudi kwenye Matendo ya Mitume ndio unaanza kuona Timotheo kumbe ni mwanafunzi ambaye Yesu Paulo alimkuta akamchukua wakazunguka nini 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 nini. Unaona story yake iko kule. Lakini wangapi wanasomaga Timotheo bila kusoma mambo ya Matendo ya Mitume? Wengi. Alafu wanajifanya wanamjua Timotheo. Huwezi kumjua Timotheo kwa kutumia Timotheo 1 na 2. Utamjua Timotheo ukianzia na Matendo ya Mitume. Sasa wonderful enough, kuna ma-experts wa kitabu cha Ufunuo lakini hawajui Mwanzo. Unaona makabila 12 ya Israeli yametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Hujui hata wanapatikana wapi kwenye kitabu cha Hesabu. Umeelewa eh? Kwa ni progressive. Kwa Yesu alianza kutokea Musa, alafu na manabii. Kwa nini Musa na manabii? Kwa sababu manabii ni wanafunzi wa Musa. Kitabu pekee ambacho hakijanukuu chochote kutoka popote ni kitabu cha Mwanzo. Ningeandika hiyo kama ingekuwa ni mimi. Kwa kitabu ambacho hakina reference ni kitabu cha Mwanzo. Andika hiyo, sister, write that. Hiyo ndo notes, hiyo una kwenye Biblia yako. Hiyo huo ndo ufunuo sasa. Bwana asifiwe. Kitabu pekee ambacho hakijanukuu kitabu kingine chochote ni Mwanzo. Bwana asifiwe. Ni Mwanzo. Kwa unaposoma Mwanzo, unasoma beginning of the beginnings. Unasoma mwanzo wa kila kitu. Unasoma mwanzo wa ahadi ya Mungu juu ya ukombozi. Unasoma mwanzo wa mwanadamu kukataa hiyo ahadi. Actually, ukishaelewa kitabu cha Mwanzo, utagundua Adamu hakuzini, ndio maana akakosa uzima wa milele. Ndio maana wengi wanaozungumziaga uzima wa milele wanahusisha na matendo, huwa hawajaelewa Mwanzo. Nimesema matendo mazuri ni mabaya? Hapana. Lakini mtu yeyote anayesoma Mwanzo akaelewa, atagundua Adamu na Hawa hawakuzini, hawakuiba, hawakufanya jambo lolote lililo ovu kwa maana ya matendo. Lakini kuna dhambi walioifanya. Ukikosa definition ya dhambi kutokea Mwanzo, unapotea mpaka Ufunuo.
Ukikosa definition ya haki kutokea Mwanzo, unapotea mpaka Ufunuo. Ukikosa definition ya haki kutokea Mwanzo, unapotea mpaka wapi? Ukikosa definition ya UZIMA WA MILELE kutokea Mwanzo, unapotea mpaka Ufunuo. Kutoka haiwezi kusaidia. Bwana asifiwe. Are we together? Eh? Sema I like my Bible. Yeah, you have to like it. Ndio maana ukikaa siku moja hujaisoma unasema, oh, I didn't read you, my dear. Yeah, the only book that tells you about your eternal life. UZIMA WA MILELE. Angalia huo mpangilio, very important, very important. Huwezi ukaanza kusoma Zaburi alafu kahisi utaelewa mambo yaliyo kwenye Zaburi. So mambo yaliyo kwenye Zaburi ni mambo yanayohusu huko nyuma alipotoka. Daudi ni mwanafunzi wa Musa. Kwa hiyo unasoma kwenye Zaburi unaona sheria, sheria, sheria. Sheria zipi? Zilikuwa za kazi gani? Ndio maana usipoelewa Kutoka hutaelewa kinachofanya nini? Mambo ya Walawi. Kumbukumbu la Torati. Baada ya Kutoka ni Walawi, Kumbukumbu la Torati. Are you sure? Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi na Hesabu. Angalia mtumishi. Mwanzo.
Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Kumbe mko vizuri. Bwana asifiwe. Kwa uwezi ukianza na mambo ya Walawi, hujaelewa Kutoka, haki ya nani utachanganywa na wale wazee wanachofanya kule. Hutaelewa chochote, unaona mauzauza. Unajua mambo ya Walawi ipo kwa sababu Kutoka ilikuwepo. Na sheria zilizoandikwa kwenye mambo ya Walawi ni kwa sababu kuna sheria walikataa kwenye Kutoka. Na sheria unazoziona zina Kumbukumbu la Torati ni kwa sababu kuna sheria zingine Musa alitoa wakazikataa. Kwa basically kuna sheria za aina mbili pale pale. Lakini inabidi kuelewa walikataa ipi na wakapewa ipi baadaye. Kwa Musa anapoandika, kumbuka Paulo anaposema kwa Warumi 8 mstari wa kwanza, basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kumbuka kitabu gani alikuwa anatumia? Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo anaposema basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima, hiyo ameitoa wapi? Mathayo. Sheria ya roho wa uzima kaitoa wapi? Kwenye vitabu vya Musa. Musa ameandika sheria za aina mbili, sheria ya roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya roho wa uzima ni kwa walioamini, sheria ya dhambi na mauti ni kwa waliokataa kuamini. Ndio maana tunasoma kwenye Timotheo anasema sheria haimfai mtu wa nini? Wa haki. Ni aina gani ya sheria ambayo haifai mtu wa haki? Ni yule ambaye uko huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, hastahili kupewa sheria ya dhambi na mauti. Kwa lazima ukisoma kwenye vitabu vya Musa unagundua kuna sheria za aina mbili: haki, sheria ya dhambi na mauti, na sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Tayari iko kwenye vitabu vya Musa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa it's very important. Hakuna kitu ambacho kiko kwenye kwa hiyo sasa tunaweza tukaelewa ya kwamba kitabu cha Mwanzo ni base, ni mwanzo wa kila kitu. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaweza kudefine dhambi ni nini hasa, haki ni nini hasa, UZIMA WA MILELE ni nini hasa, ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Dhambi ya Adamu ni ipi? Tunapata kwenye kitabu cha Mwanzo. Tunda lilikuwa na maana gani? Tunda la ujuzi wa mema na mabaya ni nini? Tunapata kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini kama kawaida tunavyotafsiri Biblia, kitabu hakiwezi kuwa kisiwa. Ina maana mambo yaliyoandikwa kule yametafsiriwa huku mbele pia. Yametafsiriwa wapi?
Basically kwenye nyaraka, nitumie lugha hiyo kwanza. Nyaraka ndio sehemu ambayo plain language, lugha rahisi imetumika ya Agano la Kale. Kwa hiyo nyaraka ni Agano la Kale kwa maana ya vitabu, kwa maana hii ya kwamba mambo ambayo Paulo aliandika alikuwa anayatoa kule yametafsiriwa, imetafunwa, unaona ikiwa rahisi. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Unasoma straight like that. Lakini mwenzako alikomaa na vitabu hivyo akaona ya kwamba kumbe mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Where did he get that? Kwenye vitabu vya Agano la Kale. Sawa? Sawa. Kwa Mkristo anayechukia vitabu vya Agano la Kale alitakiwa achukie na nyaraka pia. Na kama unajua kutumia Biblia yako vizuri, hata waandishi wa Biblia hasa hizi za Kiswahili wameweka zile cross reference. Mambo yote wanayoandika kule wamenukuu kule. Paulo anafundisha utoaji wa sadaka kutokea kule. Usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Alafu anatafsiri Mungu hakuwa anazungumza habari za ng'ombe. Kwa hiyo ukikopi wakasema unajua bwana sisi ni Wamasai tunalima kwa kutumia mifugo. Unapolima kwa ng'ombe usifunge mdomo. Hata nani Musa aliandika. Umepatia umekosea? Ni kweli ng'ombe anapokula, anapolima ni vizuri mwache okote okote wakati analima, si sawa? Yes, okay. Mungu ana haja na ng'ombe? No. He was talking of ministers walimao katika shamba la Bwana. Umeelewa sasa? Umeelewa sasa? Ndo nafafanua sasa, sitaki kufafanua leo, lakini umeelewa maana yake. Maana anaposema wanaokuja kuwahudumia, maana yake watumishi wa Mungu wanaoalisha neno, wasimama mbele yenu kama wazee wafundishao, ambao Paulo anasema wanahitaji heshima maradufu. Anachozungumzia ni kwamba wakija wakiwahudumia mambo ya rohoni, msiache kuwapa vitu vya mwilini. Sasa usitafsiri kama yule dada alitafsiriwa akakosea. Vitu vya mwilini maana yake mwili wake. No, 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 no. Hapo ni hela, chakula, nguo, mahitaji ya kimwili. Sasa kama umesoma vibaya kule, unafikiri alikuwa anamaanisha ng'ombe. Lakini ng'ombe sio hapo. Ndio. Si ni tradition ya Kiyahudi ng'ombe pia wale namna hiyo? Ndio. Lakini Mungu alikuwa anazungumza, Mungu akaona kabisa Musa andika habari za ng'ombe. Musa alitumia culture yao kufundisha mambo ya roho. Watenda kazi katika shamba la Bwana. Kwa actually ukisoma shamba la Bwana unagundua Mungu ana shamba zaidi ya sisi. Umeona sasa? Kwa unaposoma kwenye mambo ya Lawi, shamba, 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 unatakiwa ufunguke macho kwamba hili shamba ni nini? Unaona anasema usile nguruwe, ukafikiri anamaanisha usile nguruwe. Na washikaji wakachukua na kukopi na kupaste, wameacha kula nguruwe. Lakini kweli Mungu alikuwa anasema usile nguruwe, kwamba kila nguruwe itaharibu uhusiano wako na yeye. Come on. Yesu anasema unachokula kinaenda chooni, maana yake non business, non issue. Sasa kusema usile nguruwe alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anazungumza kutokuamini. Hapo mmenitafuta lakini sitaka kwenda. Tutaenda. Unajua alikuwa ana shida kula kiti moto, anaenda na hisi kiti cha moto maana wapendwa asije wakapita. Sasa umeona sasa umeruhusiwa kula eh? Kwa kuna maana mbili ya kula kiti moto, kutokula wanyama hao walio najisi. Maana yake kutokataa injili moja, namba mbili kutosikiliza mafundisho potofu. Sasa kuna maeneo yameelezewa kabisa ya kutosha, sawa eh? Sawa. Yameelezewa kabisa. Ndio maana usikomae na Kutoka. Unataka kutokea Kutoka. Ndugu yangu unapotelea Kutoka. Sababu Kutoka imetafsiriwa, sawa? Bwana asifiwe. Unakomaa na Mwanzo, mti, mti, Baba katika jina nifunulie huu mti. Nifunulie huu mti. Maombi ya siku 3 kufunga, nifunulie, nifunulie mti wa mema. Ujuzi wa mema na mabaya, nifunulie. Sikiliza. Utachanganyikiwa.
Amba amba. Unajua nini? Amba amba. Ukibaki pale unasema pale na iwe nuru. Unasema unaona Bwana Mungu aliumba nuru mbili. Nuru ya kwanza iko mstari wa pili, nuru ya pili iko pili. Mungu aliumba manuru, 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 manuru tu, nuru, nuru, nuru. Yesu anakuja anakusolvia pa. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Bado unang'ang'ania tu pale, kilichokuwa kinazungumzwa ni natural light. Yani unajua light, alikuwa anazungumzia light, unaanza kuelezea light. Unajua light ina nini? Light ina 7 colors ndani yake. Oh yeah. Ukitumia pyramid, inaitwaje ile nani? Yes, maana yake Mungu aliona light ndio inayohitajika kwanza. Maanza kuwa mwanasayansi hapa. Sio mwanatheolojia tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasoma pale kwenye Mwanzo, unaanza kukuta maneno kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Unasema unajua pale kila mwanadamu aliyeumbwa duniani ni mfano wa Mungu. Umechemsha. Sababu uumbaji wa Mungu sio uumbaji huo. The gospel inapozungumza uumbaji inazungumza kiumbe kipya. And relax, tutaenda moja baada ya nyingine. Maana hapo ni mstari wa 28. Unaenda tu pale akasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Moja kwa moja unaona, oh, nitamfanyia msaidizi, ukawaza ndoa. Actually Adamu alichemka kwa kusema huyu ni mfupa kati ya mfupa wangu, kwa sababu huyo sio mfupa kati ya mfupa wake. Mfupa kati ya mfupa wake ni yeye na Mungu, not a woman. Now that's a problem. That's a problem. Bwana asifiwe. Kwa Musa alikuwa anafundisha ndoa kwenye kitabu cha, alikuwa anatumia nini? Ndoa kufundisha mambo ya okay. Kwa hiyo alikuwa anafundisha kutokuamini na kuamini kwenye sehemu moja. Kwa hiyo anatumia Mwanzo kufundisha Mwanzo 1 na 2 na 3 kufundisha kuamini, kutokuamini, dhambi ya kutokuamini ni ipi, unaiona yote kule bila kuwa na pressure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasoma habari za Nimrod. Ni ngapi hiyo? 11. Unasema Bwana akasema na tushuke tukaangalie wanachokifanya wanadamu. Come on. Kama Mungu anajua yote, anashukaje? Unasoma Mwanzo pia Sodoma na Gomora, akasema ngoja tuangalie uovu. Bwana akasema ngoja niende nikaangalie uovu. Maana yake Bwana hawezi kuona, inabidi atembee kwanza afike Sodoma. Akasema he, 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 watu wa Sodoma, hey, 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 leta moto, leta moto, leta kiberiti. Ukisoma literally unakuja na bonge la mfuniko ukijua ni mfunuo. Hapa sema kama Mungu alipomwambia Sodoma na Gomora, hakika Tanzania isipotubu itapigwa fire. Alafu naona tu unakufa na bado fire haipiti. Kwa akili yako ya kawaida tu ukijua kuna mji gani umeungua tangu Sodoma na Gomora ambao umesoma kule, mji gani umeungua tena? Hayo washikaji walipiga bomu. Hata ilikuwa natural calamity. Lakini watu pia walibaki. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo inahitaji sema sahau. Sahau mambo uliyomeza juu ya Mwanzo.
Sahau mambo uliyomeza.
Sahau kusoma literally. Literally. Unajua literally, Kiswahili cha literally nini? Nasoma kama ilivyoandikwa, alafu na apply kama ilivyoandikwa. Hiyo ndio kusoma literally. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sema si vyema mtu awe peke yake. Unakuta Paulo ambaye anajua ule mstari vizuri, anasema mtu akitaka abaki kama mimi na abaki, lakini si vyema. Kama ilikuwa ni ndoa, Paulo alikuwa hayuko vyema sababu hakuwa na mke. Yesu alikuwa hayuko vyema sababu hakuwa na mke. Na hii tunatumiaga kuwabania wadada na wakaka kwenye eneo la kuoa, hata kama mtu hana wito wa kuolewa na kuoa. Kwamba si vema, si vema. Si vema. Si vyema. Wala si jamani, yani na imefika sehemu mtu akiwa single anaona amepungukiwa kwa sababu ya matumizi mabaya ya kitabu cha Mwanzo. Na singleness is like stubbornness, eh?
Yaani mtu akiona mtu ameoa anasema sasa mambo yake atanyooka. Kuna watu akioa mambo yao yanapinda. Sasa mambo yake, yani maada mmeoa, sasa mambo yake atanyooka. Inategemea ameoa nani. Tulia vizuri kabisa. Tulia vizuri kabisa. Tulia vizuri kabisa. Mtu aliyesema hivyo ni mwanafunzi wa Musa, Solomoni. Ni mwanafunzi wa Musa. Kwa mwanafunzi wa Musa alijua anamaanisha nini. Na ukichukua literally, kumbuka kitabu kinaitwa Mithali. Wewe tu kwa Kiswahili chako unajua maana ya mithali. Haba na haba hujaza kibaba. Unajua haba ilipo, ukichukua unajaza na kibaba kinatokea. Tayari tu ni kitabu cha Mithali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka Musa anatumia mambo ya mke kufundisha mambo ya uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Bwana asifiwe. Yeah, kwa hiyo sijakosea kabisa. Wala siogope. Ndoa ni nzuri. I'm not saying that. I have a good wife. I have a good life. We're enjoying, man. It's good to have a wife and you have a husband. Sawa? Yeah, sijasema. Sijasema. Msije mkanukuu vibaya akasema hili kanisa linataka watu wasiooa. Hapana, oeni. Tena mkioa mnakuwa wawili wawili, tutakuwa vizuri zaidi. Sawa? Ila usioe sanamu, narudia tena. Usilete sanamu kwenye hekalu la Bwana. Ni sana kupeleka mbwa msikitini.
Convert.
Au kuleta nguruwe kwenye hekalu la Wayahudi. Utaacha kuona rangi zote. Anyway, walionielewa wamenielewa. Sasa mkawashi. Naona shetani amechukia hilo bwana. Shetani amechukia hilo dongo, lakini nitalipiga tena. Umeme ukija nalipiga tena. Tumeelewana watu wa Mungu?
Amen.
Yeah, nafikiri pale itakuwa imecheza kama sio localization. Ni wa confuse eh? Yeah, ndio maana nataka ni wa confuse ni wapange. Ndio lengo langu kabisa. Sijakosea.
Bado tumesoma mwanzo.
Hamjasoma mwanzo, yani mnatakiwa niwapangue sababu kuna madudu mengi ya kupangua kabla ya kuwapangilia. Wale watu hawajui namna ya kufanya, wataunguza vitu. Hapana, sio hivyo. Kawaonyesha. No. Jamani, jamani mnaunguza vitu huku.
Wangezima kwanza.
Sasa walitakiwa washushe kwanza hizo za kupitisha huku, wapandishe hiyo ya blue, alafu ndo washushe ya kuwasha. Walitakiwa wazime kwanza. Sasa wanaweza wakapiga, wanaweza wakafanya giza liwe refu. Na nchi ilikuwa ukiwa, giza lilikuwa limetanda juu ya nchi. Giza lilikuwa limetanda juu ya nchi.
Hiyo taa hebu tunipa.
Haya, washa. Nimegundua kuna mambo ukiyasema umeme unakata, inabidi niache. Taweka wenyewe. Bwana asifiwe. Sijawavuruga bwana, nawapanga. Kwani si series hii au? Au tunamaliza leo? Tumalize leo. Leo ni intro bado introduction. Leo ni intro bado introduction. Kwa hiyo Musa alikuwa anatumia lugha. Ngoja nikuonyeshe kwenye Zaburi. Zaburi. Alafu ndo kipindi kimeisha sasa. Mjue sasa mnavyotaka mnavyoondoka mmevurugwa. Nawavuruga eh? Kazi yangu kuwapanga. Kwani mambo ngapi niwavuruga nikawapanga?
Angalia Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 anasema, enyi watu wangu sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Actually ukisikia sheria unajua Musa anaingia hapo kati, si ndio eh? Sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio ya maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali. Umeona? Okay, kwa hiyo kufunua kinywa kwa mithali maana yake you are not saying something direct. Husemi ulichomaanisha. Unatumia, unajua mwalimu anaweza akatumia parable. Maana yake nini? Parable ni kutumia mambo yanayoeleweka kuelezea mambo yasiyoeleweka kirahisi. Ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anahubiri kwa Nikodemo, si ndio? Akaanza kumwambia habari za maji, akamwambia kuzaliwa. Mnaona eh? Mtu asipozaliwa, asipozaliwa, asipozaliwa. Okay, akauliza sasa mtu anaingiaje tumboni mwa mama yake azaliwe tena? Akasema hivi, mimi nakuambia wewe mambo ya roho. Nakuambia kwenye
Nakwambia mambo ya mbinguni, vipi nikikwambia mambo ya roho?
nikikwambia mambo ya duniani maana yake ni kuambia kwa lugha ya kidunia, ndicho anachomaanisha. Utaamini vipi nikikwambia mambo ya roho? Alafu akasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo anasema nilipokuwa nazungumzia habari za uzazi katika mwili, mtu asipozaliwa, asipozaliwa, nilikuwa nazungumzia habari za roho. Sawa? Lakini kuzaa kwa roho sio sana kuzaa kwa mwili. Halo? Tunajua kwamba kuzaa kwa mwili ni, mnajua kuzaa kwa mwili? Wangapi wamezaliwa kwa mwili? Sasa hivyo ambapo mmezaliwa ninyi na ambapo mtazaa watoto wenu, hivyo ndio kuzaa kwa mwili. Lakini kuzaa kwa roho ni namna gani? Ni zao la ufufuo. Kwa Yesu alikuwa anahubiri mauti yake, si ndio? Yes. Tumezaliwa kutoka kwenye tumbo la nchi, ndio maana yake. Hapo sema Mungu anaposema mimi leo nimekuzaa, hazungumzi Mungu amesema naingia leba. Mungu haingii leba. Leba ya Mungu ni nini? Kufa na kufufuka. Ndo huko ndo kubeba mimba na kuzaa. Kwa hiyo mimba ya Mungu ilikaa siku ngapi? Siku 3. Mimba ya wanadamu inakaa siku ngapi? Na mimba ya Mungu inakuwa wapi? Kwenye ardhi. Mimba ya wanadamu inakaa wapi? Kwenye umeona tofauti eh? Sawa? Kwa kusema mimi leo nimekuzaa, God's talking about resurrection, ufufuo wa wafu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Musa alitumia maneno haya, ndio maana anasema enyi watu wangu sikizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno, masikio kwa maneno ya kinywa changu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niatamke mafumbo ya kale. Okay. Kwenye Zaburi kale ni wapi? Vitabu vya Musa. Mafumbo ya kale ni vitabu vya nini? Vya Musa. Kwa vitabu vya Musa ni nini? Can we call it parables? Yes. Inafaa kuitwa mifano kama mifano ya Yesu? Yes. Yesu akisema ufalme wa Mungu umefanana na ng'ombe. Aha. Je, ufalme wa Mungu ni ng'ombe? Amefananisha. Kwa hiyo ukimstudy ng'ombe kuna kitu utakiona ambacho ni cha kifalme, si ndio? Umeelewa maana yake? Ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyechukua mbegu. Okay. Kwa je, alikuwa anazungumzia mbegu kweli? Mpanzi alichukua kwenda mbegu, nyingine zikaanguka. Mbegu ni nini? Unaona lazima ipewe tafsiri, si ndio? Ardhi ni nini? Lazima ipewe tafsiri. Hello. Kipi hakinyemi ingawa kidondo? Maana yake nini? Usione vieleo ujue vimeundwa. Maana yake nini? Mashua au? Yaani ukifaulu tu Kiswahili cha form 1 na form 2, unaweza kufaulu Biblia. Lakini Biblia tukisomaga tunafikiri kama vile hatujasoma. Unasoma mithali, unasoma kama si mithali. Doroto. Angalia. Hiyo mafumbo ya kale ni nini? Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia. Umeona? Kwa mambo ambayo huu ni utenzi wa Asaf. Walipokuwa naimba haya maneno na kuyasema mambo ya kale baba zao walizowaambia, walijua ni mafumbo hata wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa haya mafumbo yanatakiwa yawekwe nini? Wazi. Kuna namna ya kuyaweka wazi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa ndio tusoma kwenye Luka 24 ile ambayo tusema Yesu akaanza kutoka Musa na manabii wote. Kwa akaanza kutoka Musa, maana yake alianza katika Mwanzo. Akaingia wapi? Kutoka. Akaingia wapi? Mambo ya Lawi. Akaingia wapi? Kumbukumbu la Torati. Alafu akaingia wapi? Hesabu. Sawa? Amaliza vitabu vya nini? Vya Musa. Alafu akaenda kwa manabii. Sawa? Kwa akapita kwa manabii, akaingia Zaburi. Ndicho anachosema hapa. Huko kwenye mstari wa 44 anasema Luka 24:44. Kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikale pamoja nanyi, kwamba ni lazima yatimizwe yote, sema yote, niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Torati ya Musa ni nini? Ni vitabu vitano vya Musa. Wayahudi wanaita Pentateuch, wazungu wanaita Pentateuch, ambayo actually ni Torah. Waita Torah. Torah ambayo ndio inaitwa Torati. Ukisema tu Torah unataja vitabu vitano vya Musa. Wayahudi wanatumia mpaka leo. Lakini wanasoma wakiwa na nini? Na uso uliotiwa nini? Utaji. Utaji maana yake nini? Wanasoma kama ilivyoandikwa na kuapply kama ilivyoandikwa, hawana tafsiri. Halo? Umeelewa? Walikokwama Wayahudi wengi ni kwamba, maana kuna Wayahudi waliokoka, ni wanasoma vitabu hivyo na kutumia kama ilivyoandikwa. They don't interpret. Haipi tafsiri kama Yesu alivyoipa tafsiri. Ndio maana waligongana na Mafarisayo. Sababu Yesu anaipa tafsiri mafumbo hayo, wao wanasoma kama ilivyoandikwa. Kwa wakisoma Sabato wanajua, hey, siku yetu ya kupumzika imekuja. Lakini Yesu hakueleza Sabato kama siku, akaeleza kama pumziko la utimilifu wa kazi ya Mungu katika Kristo. Alafu akajiita Bwana wa Sabato. Maana yake ndani yangu ndipo kunapopatikana nini? Pumziko. Lakini Sabato iko wapi? Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Jeshi lote la mbinguni lilipokamilika. Maana yake nini? Umeona sasa? Kwa jeshi lote la mbinguni lilipokamilika, alafu Bwana akapumzika kwenye kazi yake yote. Alipomaliza jeshi lote la mbinguni. What is this? Kujenga jeshi lote la mbinguni ni nini? Kama sio ukombozi wa mwanadamu. Kwa sababu ukombozi wa mwanadamu ulipoisha, Mungu akafanya nini? Akarest. Alafu akasema ingia katika raha yangu. Kuingia katika raha maana yake ni kuingia katika kazi iliyokwisha malizika. Kwa hiyo alipokuwa anaambia ikumbuke Sabato na kuitakasa, maana yake anaambia ikumbuke kazi ya Mungu. Ni remembrance. Walikuwa wanasherehekea Sabato kila wiki, angalau wangamue kazi ya Mungu aliyofanya kwa kutumia mchoro unaoitwa nini? Uumbaji. Kwa akianza kusoma hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa what is this? Bwana asifiwe. Haleluya. Tunatamani kuwa semina ya siku tatu kabisa tusiondoke. Kwa hiyo akaanza kutoka Musa. Kwa nini alianza kutoka Musa? Kwa sababu Musa ndio tunapata kitabu cha Mwanzo, si ndio eh? Kitabu cha Mwanzo ni base. Kitabu cha Mwanzo ni uanzilishi wa kila kitu. Kwenye Mwanzo ndio ukianza kuelewa Mwanzo, unaanza kuelewa mambo mengine yote yanayohusu ukombozi wa mwanadamu kutokea Mwanzo. Nikasema siku moja, ukishavurugwa Mwanzo, unavurugwa kwingine kote. Sababu hata unapojifunza Sabato unaanzia Mwanzo. Unagundua kwenye Mwanzo Sabato Mungu anapumzika kuwepo mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa Musa anaiweka kwenye Torati baadaye ili kuwakumbusha kazi ya Mungu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwenye Mwanzo hapo ndo kuna original thought ya Mungu, no reference. Original thought. Ndio maana walipomuuliza swali juu ya mtu ni halali mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote ile, Yesu akarudi Mwanzo akasema haikuwa hivyo tangu mwanzo. Alafu akaingia kwenye Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, wakasema kwa nini Musa aliruhusu? Kwa kuna mambo ambayo Musa alikuwa anaandika kueleza mioyo ya wale watu ambayo ni tofauti na moyo wa Mungu, imani. Kwa moyo wa Mungu ni kwamba mwanadamu awe union na yeye milele. Pale anasema sasa, kwa nini Musa aliruhusu Mtu kumwachia, kumwandikia mke wake talaka, akamwambia haikuwa hivyo tangu mwanzo. Kumbuka, anasema lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo swala la ndoa kuandikiwa talaka, ambapo imeandikwa kwenye Matendo na kwenye Deuteronomy, kwenye Kumbukumbu la Torati, ilikuwa haizungumzi particularly ndoa. Ni kwamba amewaruhusu wakae mbali na Mungu kwa sababu wamekataa na akawapa sheria. Kwa Torati ambayo sheria ambayo Musa aliwaandikia, kuna sheria ambazo hazikuwepo mwanzo, haikuwa mpango wa Mungu. Kwa Torati au sheria dhambi na mauti haikuwa mpango wa Mungu, inaonyesha hali ya mioyo yao. Ndio maana akatumia mambo ya ndoa kufundisha kwamba mwanadamu na Mungu wanaweza kuwa separate kwa sababu ya kutokuamini. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ugumu wa mioyo yao maana yake nini? Kutokuamini. Tumesoma katika, mnakumbuka? Katika Waebrania. Nafikiri Waebrania 4. Sema kwa sababu anasema hata sisi tumehubiriwa injili kama wao, lakini asiwepo na moyo wa kutokuamini kama wao, ambao walikuwa na ugumu wa mioyo wakiwa jangwani. Kwa ugumu wa mioyo ni sawa sana kutokuamini. Kwa sheria ambayo Musa aliwapa ilikuwa ni kureflect, kuonyesha kwamba hawa watu hawamwamini Mungu. Kwa hata ukisoma Mwanzo unagundua kuna sheria ya roho wa uzima na kuna sheria ya dhambi na mauti. Maana ukikataa moja huwezi kuepuka zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa anapoambiwa miti yote waweza kula, what is that? The law of the spirit, freedom in Christ. Lakini wakasema nachagua uzima, nachagua kula mema na mabaya. Mema na mabaya yenyewe ni tafsiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's very important. Kwa akaanza kutoka Musa. Kwa kuanza katika Musa kwa sababu there is original thought of God. Kwa Musa sema sivyo Musa alivyoweka. Sivyo, haikuwa hivyo tangu mwanzo. Musa aliwapa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Nafikiri Mathayo 19 kuanzia mstari wa kwanza utaona haya mazungumzo ya Yesu na watu walikuwa wanamuuliza maswali. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo ni original thought. Katika kitabu Musa, kwa nini alianza kutoka mwanzo? Kwa sababu kutoka mwanzo ndo kuna ahadi ilitamkwa pale. Ahadi ilitamkwa pale. Maelezo yaliyoko Kutoka, yaliyoko mambo ya Walawi, yaliyoko Mathayo, yaliyoko ni yote yanahusu ahadi iliyoko mwanzo. Ndio maana Yesu alikuwa ananukuu Agano la Kale, hakuwa na new ideas. Mtu mmoja anasema, unajua Yesu ni mwana wa Mungu. Ukitaka kujua Mungu msikilize Yesu anavyofundisha peke yake. Achana kabisa kusoma maandiko ya Musa. Acha kabisa. Yaani unajua ukitaka kumjua, yani mpaka shingo inakaza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wengine wakakata Biblia yao pale Mathayo na Malaki wakaiutupa, wakaanza kusoma Mathayo 1 mstari wa kwanza.
Wakifika Luka 24 wanafanya
Wakifika Luka 24 wachanganyikiwa. Ndo shida ya kumeza vitu vibaya. Yes, wengine wanakata. Alafu pale unasoma Ibrahim, ukoo wa Yesu tunamuona Ibrahim, unamuona Isaka. Alafu anasema unajua sisi the Gideon wanajitahidi sana, wana supply Biblia za Agano Jipya. Anasema ukisoma hii utaelewa. Imagine mtu ambaye hajawahi kusikia habari za Ukristo kabisa, unaanza kumpa kitabu cha Mathayo. Asoma. Anaanza kusoma. Yusufu akamzaa. Sasa wao huyu ametoka wapi? Alafu unasoma kwenye Luka unaona, alafu nene, alafu Adamu wa Mungu. Sasa ameishia Adamu alafu wa Mungu. Adamu ni kiumbe gani? Wengine wakaona unajua injili ya Yesu ilikuwa ni mafumbo sana, wakakata kwenye Yohana, wakarudisha, wakata Matendo wakarudisha Yohana huko. Unaanza kusoma Matendo ya Mitume, mambo ambayo Yesu alianza kufundisha. Bangi.
Akasema, wakaingia akasema, mimi naona tunamuelewa Paulo. Tuanze Warumi. Paulo Warumi 1 anaanzaje? Injili ya Mungu iliyohubiriwa tangu milele. In the beginning. Unauliza injili ilianza kuhubiriwa wapi? Wewe unaanza na hapo. Milele ni wapi? Niwahi kumsikia mtu akisema, unajua bwana, mtume wako unatakiwa kumsikiliza ni Paulo, sio Petro wala Yohana. Hii Bangi Square. Wakati Paulo anasema hata Musa usimsogelee. Wakati Paulo, kwa hiyo wanachukua vitabu wanaondoa na Waebrania na Ufunuo pia wanachomoa. Sawa. Wanabaki na vitabu vingapi vya Musa vile? Vya nani? Vya Paulo. 13. Sema hii ndio ujumbe wa Mungu kwenu. Wavivu. Bwana asifiwe. Unapataje kuona uaminifu wa Mungu usipoelewa mwanzo? Unapataje kuona uaminifu wa Mungu? Kwa your Bible is a complete book. It has one message. Genesis to Revelation. Bwana asifiwe. Issue ni kwamba namna ya kusoma vivuli na namna ya kusoma tafsiri ndio tofauti. Kwa hiyo tukisoma nyaraka tunaona utimilifu. Halo? Tukisoma kule tunaona ahadi. Tukisoma huku tunaona utimilifu. Tukitaka kuelewa, imagine unasoma mstari ulioandikwa kama ilivyoandikwa na Daudi, uheri wa mtu aliyehesabiwa haki pasipo matendo yake, heri mtu yule asiyehesabiwa makosa yake. Zaburi ya 32 hauna kwenye Biblia yako. How do you understand? Yet unamsoma Yesu amemnukuu Zaburi sio kawaida. Bwana asifiwe. Huyo Warumi amejaa Zaburi. Matendo ya Mitume wamejaa Zaburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Yeah, so the Bible is integral. Ni kitabu kimoja. Ina ujumbe mmoja. Tofauti ni presentation. Kwa hiyo Mwanzo mpaka Malaki ni presentation ya Injili lakini kwenye shadows. Sawa eh? Kwenye lugha ya picha isiyo straight. Kwa haitakiwi kumeza kama ilivyoandikwa. Sawa? Yes. Mathayo mpaka Yohana na yenyewe ni Injili, lakini ni eyewitness account. Eyewitness maana yake nini? Ushahidi wa macho. Yale ambayo mitume, ambayo Musa na manabii wameandika, kama itakuja kuwa, mitume wanaona ikiwa. Bwana asifiwe. Kwa yenyewe haiko separate, na yenyewe inahusiana na vitabu vya kule nyuma. Ukisoma hata ile fulani akamzaa fulani, inaitwaje? Genealogy. Ukisoma ile genealogy inakufundisha kitu ya kwamba mpango wa Mungu ilikuwa ni wokovu upatikane au UZIMA WA MILELE katika Kristo. Ndio maana genealogy inawekwa nukta kwa nani? Kwa Yesu. Bwana asifiwe. Wakati huo huo inakufundisha hiyo genealogy ya kwamba hii ni selection by grace. Ya kwamba hawa hawakuwa wasafi ndio maana wakapita hapo. Usifikiri Abraham alikuwa msafi kuliko Lutu. No. Abraham alikuwa muhuni. Samahani kusema hivyo. Lakini alihesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Uhuni wake ni nini? Achana na hayo mengine unayojua. Jamaa alikuwa na jeshi. Hivyo jeshi lilikuwa la kuwapa watu chakula. Ukiona mtu ana jeshi maana yake nini? Vita iko mkononi. Anytime war. Ndio maana ukimgusa, walipomgusa Lutu akasema mentekenya, na wanajeshi kibao wakakaa na kula ugali tu, akaingia vitani. Wewe unafikiri Mungu aliapprove kuwa kwake? Kama ukasema Ibrahim uko vizuri sana. Umeoa ngapi? Ibrahim mtoto wangu kaua. Hey, angalia Ibrahim, angalia damu ilivyotoka. Uko nomba. Actually Mungu hakumuunga mkono Ibrahim. Ndio kisa cha kufuatana na Melkizedeki. Alafu alipofuatwa akaonyeshwa, naomba Melkizedek anafananishwa na Kristo, si ndio? Kwa akaonyeshwa ya kwamba there is something more. It's not about killing.
Good news, alirespect Melchizedek. Bwana asifiwe. Akapewa nini? Mkate na nini? Kama una akili vizuri unaweza kujua mkate na divai sio mkate na divai ukileta upande huu. Unajua ni nini? Ahadi ya ukombozi, mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu alipokuwa anafanya hivyo, sio alikuwa anatuambia tuwe tunakula. Alikuwa anafundisha ya kwamba kilichokuwa kinafanyika kule, mwili na damu ilikuwa ni lugha ya mimi, kwa ajili ya kutengeneza agano kati yangu na ninyi. Okay. Actually, kwa namna ambayo sisi tunafaidika, sio kwamba sisi hakuna agano tulioingia na sisi. Lakini actually ni agano la Mungu dhidi yake mwenyewe. Maana anasema nitafanya, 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 alafu wao watakuwa. Wao watapokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wana kiburi sana, wanafikiri wao na Mungu wanaweza wakawa na maagano, alafu maagano hao wanaweka kwa hela. Watoa 10,000 ili uingie agano la Mungu ya kwamba hautakuwa maskini milele. 10,000 unaingia agano la Mungu. Anasema tunajua kuna mstari huko katika Zaburi ya 50 mstari wa 5. Unasemaje? Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Soma chini yake. Dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Mwili wa nani? Yesu. Tayari ngoma imegoma. Mstari 50 hiyo hiyo. Sema kwa sababu ulinyanyua, ukafukua, ukadonoa, ukajifukiza. Ukutaka kusogea mbele ala nyuma, ukabaki pale. Lakini ukisoma taratibu unagundua the promise was Christ. Sio sadaka za hela. Bwana asifiwe. Umeona dhabihu na sadaka taka, maana lazima Messi atafute. Lazima Messi atafute. Mstari wa 5 ndo unafahamikaga pale. Ile mengine ya kwamba sadaka hukupendezwa nazo. Watu watakagi. Kwa je, Mungu alipiga makofi alipokuwa anachinjiwa ng'ombe? Akasema I feel good. Nasikia harufu ya manukato. Tunamnukuu nani? Tunamnukuu nani? Nuhu. Alipotoa sadaka akasema Mungu akasikia harufu ya manukato, sadaka nzuri ikapanda juu. Okay. Sadaka, harufu ya manukato ilikuwa ni nini? Hiyo ilikuwa ni typology ya Christ, sio sadaka hiyo ndio Mungu alikuwa anazungumzia. Bwana asifiwe. Kwani si mnasomaga Waefeso 5 inasemaje? Mstari wa kwanza na wa pili.
Kwa manukato.
Yeah?
Manukato.
Yeah. Wasoma mstari wa kwanza wasemaje? Watoto,
Mstari wa kwanza unasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanao
hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mstari wa pili unasemaje?
mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Mkaenende alivyoenenda kwa upendo. Okay. Kwa hiyo alichokifanya Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, was it talking about Christ au alikuwa anazungumza juu ya mbuzi na kondoo aliowachinja? Kristo, si ndio? Yeah. Kumbuka typology, don't forget. Usisome kama ilivyoandikwa na kutumia kama ilivyoandikwa. Yaani nikiona mtu anasema hivi, bwana asiye, nasoma kama ilivyoandikwa, nasikia kusema, lakini angalia usije ukatumia kama ilivyoandikwa. Bwana anaweza akakopi kama ilivyoandikwa na ukaanza kuchukua ng'ombe na mbuzi na madhabahuni. Mtumishi, naleta mbuzi wangu madhabahuni na hapa hatuwashi moto. Kwa nini leo hatuwashi moto kwenye actually hakuna madhabahu hapa. Unajua madhabahu yanavyotengenezwa? Ina sheria, kanuni na taratibu. Wewe kanisa lako umejenga tu limetoboka toboka unalita madhabahu. Madhabahu. Unajua madhabahu wewe? Hapa podium. Sema hapa kupanda. Ndio maana mimi napigaga chini lakini nitapanda muda si mrefu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukichukua tu literally. Wasoma sheria za Musa, unaona anasema usichanganye nguo nyingine rangi nani? Usiweke sufu na kitani, sufu juu kitani chini. Anasema mtumishi, nimeona sasa hapo umevaaje? Umeweka sufu juu kitani chini.
Au kuchanganya mazao shambani.
Au kuchanganya mazao shambani. Una copy na ku paste. Ukisha copy na ku paste, inakula kwako. Unaweza ukaa hata utembee kidogo. Unajua unaweza ukichukua sheria za Musa zote ukazisoma kama ilivyoandikwa na kuapply kama ilivyoandikwa. Ndugu yangu, Unaweza ukaa sanamu unakaa hivi. Maana chochote anachokifanya unajikuta umekosea. Kwa hizo Musa anaposema don't, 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 alikuwa anazungumza kutokuamini, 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 kutokuamini. There is something about it. Tutaenda ndani. Bwana asifiwe. Nimesema leo nafanya introduction na overview. Kwa original za Mungu, idea za Mungu ziko mwanzo. Hata mambo yote yaliyoandikwa first mention ziko kule mwanzo. Dhambi imetajwa kule mwanzo. Kwa ukitaka kujua dhambi halisi ni nini, uanzie mwanzo. Ukianzia Waefeso wanasemaga the law of first mention. Kwa mfano tunataka kujua maana ya mbingu na nchi kiroho ni nini, inabidi uanzie mwanzo, kwa sababu neno la kwanza leo, maneno ya kwanza ni nini? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Okay, tumekubaliana kwamba tusichukue literally, si ndio eh? Kwa hata mbingu na nchi ni shule. Kwa hiyo kama Agano la Kale ni ahadi, maana yake mbingu na nchi yenyewe ile ni ahadi. Kama umeelewa Isaya 46:9 na 10 nasemaje? Anatangaza mwanzo kutoka mwisho, akisema shauri langu litasimama. Kwa wewe unafikiri kama Musa ana akili, shauri la Mungu analiweka katikati au mwanzo? Kwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Maana yake baadaye kuna namna mbingu na nchi hazikuwa pamoja. Lakini mpango wa Mungu ni mbingu na nchi kwa pamoja. Sasa nyie mmesoma mbingu na nchi tayari mmeshaanza kuelewa. Lakini nitaeleza kwa ajili ya watu wengine ambao hawajawahi kusikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutachambua hiyo mbingu na nchi ni kitu gani. Kwa hiyo nitaka tusome hiyo Mathayo 19, najua tumeshasoma hiyo. Yesu alikuwa anasema alipokuwa anaulizwa maswali na akawa anajibu, na alikuwa anaulizwa kutoka kwenye Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa kwanza na wa pili, lakini akarudi Mwanzo 2:24. Tutaelezea baadaye. Kwa there are two laws. Kwa kwenye Mwanzo kuna union. Kwenye Kumbukumbu la Torati kuna nini? Mwachano. Kumbuka Paulo kwenye Waefeso 5 hakuwa na lengo la kufundisha ndoa pale, japokuwa wengi wanapataga shule ya ndoa. Anasema mwishoni akimaliza, siri hiyo ni kubwa, lakini mimi nazungumzia habari za Kristo na kanisa. Kwa hiyo ile kuwa pamoja ni Kristo na kanisa. That's marriage. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa apostle, unataka kufundisha ndoa tunafanyeje? Nitatumia hapa hapo. Yeah. Tunafundisha nini? By identification, not as original message. By identification tunaelewa eh? Kwa nini sisi tunapenda? Tunapenda kwa sababu tumependwa, si ndio? Yeah, kwa it's by identification, si ndio? Hello? Kwa nini unatoa sadaka? Unaanzia kwa Kristo, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana na nini na nini, tunatoa kwa sababu tutapenda. Unaanzia wapi? Alichokifanya, huwezi kuanzia popote kwingine. Kwa nini hatufanyi mabaya? Kwa sababu sio asili yetu. Kwa hakuna shule ya mabaya zaidi ya kuanzia kwa Kristo, si ndio? Ya kuacha mabaya zaidi ya kuanzia kwa Kristo. Ndio maana hatufanyi behavioral modification. Acha, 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 acha. Only that. No. Kristo, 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 Kristo. Kristo aumbike ndani yenu, mwenendo wenu unabadilika. Even mwenendo katika ndoa ni Kristo. Ndio maana anasema siri hiyo ni kubwa, lakini mimi nasema Kristo na kanisa. Kwani ameita siri? Maana haiko wazi. Kwa lugha rahisi kusema habari za pale anasema mwanaume sina nini na nini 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 nini, alikuwa anazungumzia habari za Kristo na kanisa. Kuita siri ni kwa sababu haijafunuliwa machoni pa watu wengi. Ndio maana a mystery. Mystery maana yake not well known, hidden. Kwa kuita siri maana yake nilichokuwa nasema sicho nilichotaka kusema. Nilitaka nizungumze habari za Kristo na kanisa. Oh, twende taratibu, sawa eh? Yeah. Kwa haya ndo mambo ambayo naona. Kwa hiyo kwenye Yohana 5 na nafikiri tunaweza kumalizia hapa leo. Tutasoma mistari kadhaa kwa haraka. No, sasa imeshafika hapa. Yohana 5. Jumapili tutaenda ndani zaidi. Yohana 5. Yohana 5. Tunachambua mwanzo eh? Najua ameshafungua mstari wa 39. Inasema mwachunguza maandiko. Maandiko gani? Kwenye Yohana 5 mtu akisema maandiko anamaanisha maandiko gani? Kwa sababu ndio iliyokuwepo, si ndio eh? Aha. Mwachunguza maandiko Kwa sababu nadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hiyo maandiko yanamshuhudia nani? Sawa eh? Kwa ushuhuda wa maandiko ni nini? Kwa Kristo, maandiko Mwanzo mpaka Malaki ni pointers. Zinafanya hivi. Kwa hiyo anasema unapotusoma sisi, mwangalia yule. Unaelewa maana yake? Alo. Kwa ukimsoma Ibrahim, usimwangalie Ibrahim kama Ibrahim. Kuna ujumbe wa Kristo kupitia Ibrahim. Sawa. Ukisoma mbingu, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Usiangalie tu wanyama na mimea na nini. Kuna ujumbe wa Kristo kwenye mambo kama hayo. Nimesema alert. Sio kwamba Mungu hakuumba mbingu na nchi. Tusichanganyane, si ndio eh? Musa alitumia the known to explain unknown. Niseme kwa Kiswahili. Alikuwa anatumia mambo wanayoyajua kuyasema mambo yasiyoyajua. Niseme tena kwa lugha nyingine. Alikuwa anatumia mambo yanayoshikika au yanayoonekana kueleza mambo yasiyoonekana ambayo ni ya rohoni. Tumeelewa mpaka hapo? Maana mtu mwingine anasema, hey, wale wanapinga hata kama Mungu aliumba dunia. Nani amepinga? Musa sio historian. Tunakubaliana kwanza. Musa sio mwanahistoria. Musa ni mhubiri wa Injili. Do you agree? Do you agree? Kwa asinge document history. Na ndio maana kwenye selection yake ya maneno alikuwa specific. Kama angeandika uumbaji, angeandika zaidi ya hapa. Eh? Kwa sababu angeandika uumbaji wenyewe, huwezi kuandika chapter 2, 1 na 2 uumbaji umeisha. Tena sio 1 na 2, 1 alafu 2 uumbaji umeisha. At least ange explain zaidi. Si ndio eh? Ange explain zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa? Yeah. Uzuri moja hapa hatutawekea maneno yetu kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutaiacha Biblia jitafsiri, ndio raha. Mpaka useme aha, kumbe. Kwa leo niruhusuni niwavuruge, nimalize uvurugano wangu, sawa? Hii niwapange kuanzia wapi? Kuanzia Jumapili, sawa? Yeah, na msipoona nini naweza nikaendelea kuwavuruga Jumapili pia, lakini mnajua mnaelewa. Bwana asifiwe. Hamwezi kuwa muelewi. Anasemaje mstari wa 40? Haya ndio anayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Maana yake Yesu anasema hivi, kama mngekuwa makini, mnaposoma vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki, mtakiwa mnikimbilie. Lakini mnanikimbia. Maana yake nini? Hamjaelewa. Kwa kusoma Biblia Mwanzo mpaka Malaki, alafu na haikuvuti kwa Yesu. Maana yake iko inaitwa nini? Kutokuamini, unbelief. Unbelief is when you read scripture, you go away from Jesus instead of going to Jesus. Ndio maana mtu anasoma utajiri wa Ibrahim, anaangalia hela zake. Mshikaji, acha uvivu, fanye kazi. Naangalia hela za mzee hapo watu pale. Wakati mzee mwenyewe anaangalia hizo hela, hizo matuna nini, anaona kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ya hiyo. Alitarajia kitu. Ukisoma Waebrania 11, alitarajia mji ambao mwenye kujenga ni Mungu. Alitarajia kitu. Mji ni nini? Bwana asifiwe. Alitarajia kitu ambacho mwenye kujenga ni Mungu. Hakutazama, hakuna sehemu yoyote, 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 hakuna sehemu yoyote, yoyote. Ibrahim alisifia utajiri wake, akaita baraka. Lakini utajiri wa Ibrahim ilikuwa ni lugha ya baraka katika Kristo. Lakini yeye mwenyewe alitazama farther than that. Alitazama mbali zaidi ya hiyo. Na maandiko yanasema alikufa wakati hakupokea hiyo ahadi, kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwa ajili ya sisi. Maana yake wale watakaoshuhudia habari za Kristo kufa na kufufuka. Na watu tuulizane swali rahisi. Ibrahim alikuwa tajiri? Ndio. Alipokea ahadi? Hapana. Kwa sababu kama utajiri ungekuwa ni ahadi yake, tungesema imeisha, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, Ibrahim aliahidiwa atapata mtoto? Ndio. Alipata mtoto? Ilikuwa ndo ahadi ya Mungu. Kwa hiyo Musa anapoandika Ibrahim na Isaka alikuwa anaandika nini? Habari za Kristo. Tutasoma vizuri, sawa eh? Lakini kwenye kuandika hivyo Alitumia the known kuelezea unknown. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Ibrahim kutoka kwenye familia yake alipoambiwa toka, akatoka asijue anapoenda. Alifika Kanani? Ndio, alifika Kanani. Si ndio? Okay, kufika Kanani ndio ilipokuwa inatakiwa? Hapana. Kanani ilikuwa nini sasa? Ni lugha ya Musa ya kuelezea ahadi ya Mungu ya ukombozi. Ndio maana baada ya Wayahudi kufika Kanani kutoka Misri, si ndio? Bado Daudi kwenye Zaburi anaandika habari za raha tena. Maana yake ile haikuwa raha ya Mungu, ilikuwa ni lugha ya picha ya Musa kufundisha habari za raha ya Mungu. Kwa hiyo alitumia kutoka kwao Misri kufundisha habari ya mambo yaliyo halisi. Unauliza sasa mbona siku 40 zote? Yes! Walikuwa ni wagumu kuelewa. Vichwa ngumu wale watu. Ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Na wengine walikufa jangwani. Mwandishi wa Ibrania anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, maana ya kutokuamini. Miaka yote ambayo walikuwa jangwani, Musa alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahubiri. Anahubiri nini? Kwa sherehe. Akitaka kuhubiri habari za ufufuo wa Yesu Kristo, anaitisha sherehe ya Pasaka. Anaitisha mikate isiyotiwa chachu. Anaitisha Pentecost. Anaitisha masherehe kibao. Hawamwamini Kristo, maana. Kristo anasema hiyo, Yesu anasema nini? Hiyo mana ni mimi. Kwa Musa alipokuwa anasema mtakula mana kesho asubuhi, talking about Christ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ana kiu, anaenda kugonga mwamba. Mwamba unatoa maji. Musa anatumia hiyo hiyo kufundishia. Wakitoka Misri, wakachinja makondoo, wakaita Pasaka. Paulo kwenye Wakorintho anasema nini? Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Yaani nani? Kristo. Umeona? Kwa ufunguo wa kuelewa maandiko ya Agano la Kale ni nini? Kristo. You have to understand Christ first. Yaani jicho lako linaenda kusema kuna ujumbe ambao Kristo ameweka, umewekwa kwa ajili ya Kristo huku. Hello. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa ni muhimu sana. Sasa anasema mstari wa 44 na 45, anasema msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa, mnayemtumaini ninyi. Okay. Kwa hawa watu walikuwa wanamtumaini Musa, lakini walimwamini. Unaweza wakasema kwa jitihada za Kiyahudi wanamkubali Musa kwa sababu anashika Pasaka, kwa sababu Sabato sijui wana sherehe za Pasaka, wanaamini Yom Kippur, Yom hizo sherehe zao mnazijua? Yom Kippur, Hanuka, sijui kuna Tabita, sijui nini mengine. Anasema msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini. Anasema kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa inspiration ya Musa kuandika ni habari za Kristo. So sio uumbaji, sio ndoa, sio habari za vita, sio safari wa Israeli. Anaandika haya mambo signifying, ikielezea jambo. Naomba niseme tena, aliandika haya mambo ikizungumzia jambo. Ji uandiki tena. Aliandika haya mambo akizungumzia jambo. Ndugu zangu, sasa kwa nini Mungu ameandika mambo mengi yote akizungumzia jambo moja? Ndio uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu ni kwamba uzima wa milele ameuzungumzia tangu Mwanzo moja. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa milele ni jambo la muhimu kwa Mungu na kwako. Hello. Anasema lakini msipoamini maandiko yake. Kwa kumwamini Musa ni kuamini maandiko yake, si ndio eh? Lakini msipoamini maandiko yake, mtaamini vipi maneno yangu? Nisikilize vizuri. Kwa hiyo maandiko ya Musa hayapingani na maneno ya Yesu. Kwa hiyo tukubaliane ya kwamba vitabu vya Musa havipingani na Mathayo mpaka Yohana. Eh? Hello. Kwa vitabu vya Musa Havipingani na Mathayo mpaka Yohana. Au mambo ambayo Yesu alihubiri aliyatoa kwa Musa. Kwa nini? Musa alichokuwa anaandika sio mambo ya Musa, sio mambo ya Wakaldayo, sio mambo ya Wamisri. Alikuwa anaandika mambo yanayomhusu nani? Kristo. Iko soft hapo eh? Iko soft eh? Yeah. Kwenye Yohana 1:45 tutasoma na hii afu tumalize. Namalizia hizi chache. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Filipo anatupa code ya maandiko. Anasema Musa kwenye vitabu vyake vitano aliandika habari za Kristo. Kwa Filipo inspiration yake ya maandiko ni nini? Kristo. Sasa njoo nikuonyeshe ile ambacho Musa aliandika. Umeona? Kwa Musa aliandika habari za nani? Kristo. Hiyo ni Yohana 1:45. Yohana 1:1. Hii hapa ni ufunguo kama sio ufunguo mkubwa. Hapo mwanzo, sema mwanzo. Kwa Yohana ameanza kuandika injili yake kuanzia wapi? Mwanzo. Ndio maana hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Unarudi mwanzo, unasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mstari wa pili unasemaje? Mstari wa pili kwenye Mwanzo unasemaje? Nasoma Mwanzo 1 inasemaje?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Angalia. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ngoja tusome kwanza Yohana anachosema, si ndio eh? Tunakubaliana kwamba mambo aliyosema Yesu au kwenye Mwanzo, kwenye Yohana, Mathayo mpaka Yohana hayana tofauti na mambo ambayo Musa aliyasema, si ndio? Kwa sababu Yesu anasemaje? Kama mngeliamini, kama hamuamini maandiko ya Musa, mtaamini wapi maneno yangu? Kwa lugha rahisi, maneno ya Yesu yanalandana au yanakubaliana na maandiko ya Musa. Si sawa kabisa tukitumia hiyo, eh? Si ndio eh? Alice, is that okay? Okay. Kwa anasema kwa hiyo Yohana amekuwa very systematic tofauti na wale wengine. Ila systematic zao ni tofauti. Sababu wengine wanaanza kwa genealogy, si ndio eh? Huyu anaanza kwa nini? Preaching of Moses. Wanaanza genealogy maana yake nini? Huyu kuzaa fulani, huyu kuzaa fulani, ndio maana genealogy. Sawa eh? Transfer of gene from one generation to another. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Okay. Kwenye mwanzo Mungu ni nani? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hilo ni neno la Mungu. Tutaeleza baadaye mbingu ni nini na nchi ni nini taratibu. Wala sitatumia notes nyingi, maana sasa watu wanawaza kama semina ya Pastor Makarios ya siku 3, anaanza kuwaza sasa atapiga nini siku 3? Nitapiga dakika chache. Sababu tayari mna msingi. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapa anasema na nchi ilikuwa ukiwa. Nchi ilikuwa nini? Ukiwa. Taratibu. Angalia, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vilifanyika wapi? Mwanzo. Wala pasiwe kufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno, sawa? Sawa. Ndani yake ndimo ulimokuwako uzima. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa anaposema mstari wa 3, na iwe nuru. Hiyo ni nini? Kama umemwelewa Yohana, hiyo ni nini? Uzima, si ndio? Ambao ulikuwa ndani ya nani? Hey, umeshasahau Yohana 5. Mwayachunguza maandiko mkizani mtapata uzima ndani yake, wala hamji kwangu ili mpate huo uzima. Alafu asema na hiyo huo uzima ilikuwa nuru ya watu. Sawa? Sawa.
Wewe haumuoni Kristo hapo kabisa. Imeisha eh? Imeisha hiyo. Aha. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Who is Jesus? God in man, God in the flesh, incarnation. Si ndio maana yake? Yeah. Kwa Yesu anaposema mimi ni nuru, he's talking in the position of God. In the body, in the flesh. Mungu katika mwili. Sawa? Sawa. Kwa anaposema mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu ajapo kwangu hatatembea katika giza tena. There must be something ambayo iko Genesis. Hapingani na Genesis. Kwa anasema, anaposema nchi ilikuwa ukiwa, alafu akasema hiyo ni nuru, nuru ni nuru ya watu. Okay, nuru ya watu. Nchi ilikuwa ukiwa, nuru ya watu, nchi ilikuwa ukiwa, giza lilikuwa limetanda, na iwe nuru, giza lilikuwa limetanda. Aha, kwa nchi ilikuwa na giza. Alafu akasema na iwe nuru. Ninaomba tufikiri wenyewe, hiyo nuru inawaka juu ya nchi. Hiyo nchi ni nini na nuru ni nini? Tumekubaliana nuru ni Kristo, si ndio? Na nchi itakuwa nani sasa? Yes. Actually nuru, achana kwanza na hiyo nuru ambayo ni sisi, hiyo ni by identification. Originally nuru pale ni Kristo, si ndio eh? Na aliye kwenye giza ni nani? Mwanadamu. Kwa pale nchi ni nani? Mwanadamu. Okay. Kwa mbingu atakuwa nani? Mungu, Kristo. Kwa Mungu aliumba Kristo na watu wawe kitu kimoja. Ndio mpango wa Mungu tangu zamani. Huo ndio mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo. Kumbuka, anayetamka yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Moja. Alafu anayasema Isaya 46. Anatangaza mwanzo kutoka mwisho kutoka mwanzo. Kwa hiyo he is announcing the last in the beginning, God in man. Mungu katika akiwa ndani ya mtu. UZIMA WA MILELE maana yake nini? Ni kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Si ndio maana ya UZIMA WA MILELE? UZIMA WA MILELE maana yake nini? Tulikuwa tumekufa, akatuhuisha. Kutuhuishaje? Ametupa roho wake. Kutupa roho wake maana yake tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, Kristo kuingia ndani yetu kwa roho wake ni kuhuisha roho zetu kwa zimekufa. Ndio maana we have eternal life, UZIMA WA MILELE. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na UZIMA WA MILELE. Bwana asifiwe. Najua bado hujaelewa. Aha. Angalia Yohana anavyosema. Kwa hiyo kuna maana mbili ambayo unaweza ukaona unaposoma Mwanzo. Anaposema mbingu na nchi ni ahadi ya Mungu ya kwamba Mungu atachukua mwili na kuja duniani kumkomboa mwanadamu. Heaven coming on earth. Mpaka mna vichwa. Twende taratibu, sawa eh? Twende taratibu. Naona saa 3 inataka kuingia. Da. Anasema ndani, anasema nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Angalia. Hapo inaingia palikuwepo mtu mmoja nini. Tuachane na hiyo kwanza. Mstari wa 9, kulikuweko nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Anasema huyo hakuwa ile nuru bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kwa hiyo ile nuru nani? Kristo. Yohana alikuwa anashuhudia habari za nani? Kristo. So Christ is the light of Genesis. Si ndio? Christ is the light of Genesis. Kwa hiyo anaposema na iwe nuru, kama Mungu ni nuru, maana yake anasema let me be. Maana yake nini? Acha nichukue mwili. Let there be light. Maana ya kwanza ni acha nichukue mwili nije kuwakomboa wanadamu. Let me be au let me become. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana ya pili ya iwe nuru ni Injili. Unapata katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 6. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 6. Ananukuu Genesis pia.
Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 6. Hebu naomba aliyepata asome. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 6. Sasa kwa nini ninasema, tulia kwanza kabla sijasoma. Kwa nini ninasema ya kwamba Mwanzo 1 na mstari wa kwanza na wa pili inazungumza habari za Yesu kuchukua mwili au Mungu katika mwili, ni mstari wa 14 wa Yohana 1. Sawa? Yohana anachambua Mwanzo. Angalia conclusion yake mstari wa 14. Naye neno, angalia mstari wa kwanza anasemaje? Hapo mwanzo kulikuweko. Mstari wa pili unasemaje? Wa 14 anasemaje? Naye neno alifanyika mwili. Imeeleweka? Imeeleweka eh? Huyo neno alifanyika mwili. Unaelewa maana ya kufanyika mwili? God taking a body na akaja akatembea katikati ya watu. Sawa? Yesu katika mwili. Akasema hivi, akakaa kwetu. Umeona eh? Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Pause. Kwa hiyo umeelewa kwa nini nimezungumza maana ya kwanza ya hapa ni mpango wa Mungu kuja duniani kumwokoa mwanadamu. Sawa? Kwa hiyo Mungu ametangaza mwisho kutoka mwanzo anaposema let there be light. Maana anaishuhudia hiyo nuru. Maana anaposema let be there light, na iwe nuru, ndicho ambacho Yohana anasema hivi, hiyo nuru imekuja. Kwa hiyo anaposema na iwe nuru, maana yake hiyo nuru ije, au let me be, mimi si ndio nuru? Halo? Alafu Yohana anaishuhudia hiyo nuru ya kwamba imechukua mwili. Hiyo nuru ndo neno iliyoko kule juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana akasema huyo neno ambaye ndio nuru ambayo Yohana ndo anashuhudia, akachukua mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake. Maana yake explanation ya Mungu imekuwa rahisi kwa sababu now we see God in the body. Tunaweza tukajua tabia zote za Mungu wala hatuna haja ya kupapasa tena. Ndio maana mstari wa 18 kwa ujasiri anasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Sawa eh? Kwa Yesu ni ufunuo wa Baba aliye katika mwili. Filipo akamuuliza, tuonyeshe Baba inatosha. Yesu akasemaje? Niko na wewe siku zote usinijue Filipo? Maana yake alikataa kumtafuta Mungu nje yake. Akasema if you are looking for a father and his character, look at me. Umeelewa mpaka hapo? Mimi ndio namfunua. Mimi ndio namfanyia exegomai. Exegomai maana yake explaining him. Who is this? Who is God? Ndio maana huwezi kumjua Mungu bila kumjua Yesu. Hilo ni somo lingine tushamalizaga. Bwana asifiwe. Kwa anasema vizuri kabisa. Mwili, huyo nuru akachukua mwili. Huyo neno akachukua mwili, akaja tukaona utukufu wake. Ikawa wazi. Maana ya pili anaeleza Wakorinto, Paulo kwa Wakorinto mlango wa 4 mstari wa 6.
Kwa kuwa Mungu aliyesema,
Kwa kuwa Mungu aliyesema, alisema wapi? Mwanzo. Sawa? Aliyesema nuru
nuru itang'aa,
nuru itang'aa gizani.
Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Aha.
Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu.
Okay. Hapa amechanganya mistari kadhaa. Amechanganya Genesis 1, 2 inasema na iwe nuru, si ndio eh?
Yes.
Nafikiri 3 inasema na iwe nuru.
3.
Na iwe nuru. Kwa ile na iwe nuru ni injili ya Yesu Kristo ndani ya mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alipokuwa anasema na iwe nuru au nuru itawale, alikuwa anasema let the gospel take the hearts of men. Injili ichukue mioyo ya watu. Anasema nuru hiyo imeangaza mioyoni mwetu. Lakini juu amesema hivi, wengine wamepofushwa, mstari wa 4, wasiamini injili. Kwa kuiamini injili ni sawa na kusema pia na iwe nuru. Bwana asifiwe. Imeeleweka mpaka hapo eh? Kwa angalau tumeweka msingi na kufahamu kidogo juu ya huo mstari. Kwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa lugha rahisi, hiyo ni lugha ya ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ni mwanadamu na yeye wawe kitu kimoja. Union, inseparable union. Kwa ukiuliza dhambi ya Adamu ni nini? Ni kukataa hichi kitu. Sababu hili ndio neno la Mungu. Tunajua kwamba hili neno la Mungu. Angalia mbele, shetani alisemaje? Mungu alisema.
Kwa neno la Mungu ni kile kusema kwa Mungu, si ndio? Kwa shetani alichoona twist ni nini? Kile alichosema Mungu. Tutaeleza kidogo mbele huko shetani alikuwa anafanya nini kwa kusema, je, Mungu alisema? Kwa mafundisho potofu ni kupingana na kile ambacho Mungu amesema. Na huo ndio utawala wa shetani. Utawala wa shetani ni pale ambapo injili ya kile ambacho Mungu amesema na kukiahidi inapigwa tofauti. Tusimame. Haleluya. Haleluya. Nataka uchukue